Naibu mrajisi wa vyama vya ushirika nchini ametoa onyo kwa vyama vikuu vya ushirika wa pamba nchini kutotumia magari ya ushirika kwa maslahi binafsi ili kuepuka kudhoofisha juhudi za serikali za kuimarisha uchumi wa zao la pamba. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana na taarifa zaidi.
Bwana Collins Nyakunga amesema hayo wakati akikabidhi magari 6 mapya ya kusafirishia pamba yaliyotolewa mkopo na Benki ya Ushirika Tanzania kwa vyama vikuu vya ushirika vinavyojihusisha na zao la pamba.
Nisisitize kwa magari yasitumike kwa matumizi binafsi. Tunafahamu magari mengi ya vyama vya ushirika, hata taasisi za serikali kipindi cha nyuma ilikuwa ni hivyo, mtu anatumia kwa manufaa yake binafsi. Lazima zitafutiwe kazi. Wakati tunaendelea na pamba, lazima watu wenu, afisa biashara azunguke kutafuta mikataba na makampuni mengine ya usafirishaji, sio gari za bure hizi au kunatumia fedha zetu za ndani. Kumbukeni ni mikopo. Kwa hiyo tujikite kibiashara zaidi. Ndio maana tunasema katika kipaumbele kimojawapo cha tume ni kujiendesha kibiashara.
Naye mwenyekiti wa vyama vikuu vya ushirika vinavyojihusisha na zao la pamba nchini ameeleza matarajio yao kupitia mkopo huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5.
Tumekuwa tukitumia fedha nyingi kulipa makampuni mbalimbali kwenye eneo la usafirishaji wa mazao ya wakulima. Hivyo basi kupitia mradi wa usafirishaji ambao tumeanza na magari 6 utavisaidia sana, kwanza vyama wanachama kuhakikisha kwamba vinasafirisha mazao yao kupeleka kwenye masoko, lakini na kwenye maeneo mbalimbali.
Baadhi ya wakulima ambao ni wajumbe wa mkutano huo wameeleza namna ambavyo magari hayo yatakavyosaidia usafirishaji wa pamba kutoka mashambani na kuondoa usumbufu kwa wakulima.
Kwanza yatasaidia kwanza kupata kipato. TANCOP sasa itakuwa imesimama kwa ajili ya kujiendesha yenyewe bila kutumia nguvu ambayo ilikuwa inafanya, kwa sababu ilikuwa uwezeshwaji na shughuli mbalimbali za kiutendaji ilikuwa hazifanyiki. Lakini kwa sasa hivi pale itakapokuwa imeanza, magari haya yatasaidia kwa ajili ya uzalishaji.
Magari ambayo nimekabidhi TANCROP yataleta tija kwa sababu washirika wake sisi vyama vikuu tuna shughuli mbalimbali ambazo TANCROP anaweza akafanya hiyo shughuli. Kwa mfano kwenye upande wa zao la pamba, TANCROP anaweza akafanya kama msafirishaji.
Mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frank kwa taarifa hiyo. Kamati ya kudumu.